Luis Diaz akizungumza na jarida la Bild ameonyesha kumchamba sana Mo Salah. Haya ndo maneno ambayo Luis Diaz amesema. Timu yangu mpya inafanya mambo yawe rahisi sana uwanjani. Tuna wachezaji wengi wakubwa hasa mbele ambao hawafikirii tu kufunga mabao wao wenyewe bali pia kuwasaidia wenzao. Hilo linanipa usalama mkubwa na kujiamini. Ni hatari wanapokuwa wanafanya mashambulizi, wana ubora mkubwa sana, nimefurahi sana. Tena najihisi vizuri zaidi na inanipa faraja. Tukiangalia maneno haya kwa haraka haraka tu, tutagundua kwamba Luis Diaz akiwepo Liverpool alikuwa akicheza na Mo Salah.
Ni saa 3 majira ya Afrika Mashariki.
Na muda mwingi Mo Salah alikuwa akitaka kujifungia mabao yeye mwenyewe.
Hujambo na karibu. Mimi ni Sarafina Umari.
Kwa hiyo alikuwa mchoyo wa kutoa pasi hata kama mchezaji mwenzie yuko katika nafasi ya kufunga goli.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Pwani mjini Kilifi wametoa madaftari ya masomo 18 kwa serikali kuu kuwalipa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini kama wanahabari.
Alikuwa akitaka kujifungia kwa kupiga shuti mwenyewe. Kwa hiyo Luis Diaz hajaogopa kusema kabisa. Hii ilijitokeza pia wakati wa Sadio Mane.
Kwa mujibu wa wanafunzi hao wakiongozwa na Valentine Owino, naibu wa mratibu, wameelezea wanasema kwamba wameendelea kuridhika na mgomo huo ambao umeanzia wiki ya tatu sasa.
Wakati Sadio Mane alikuwa Liverpool, yeye ndo alikuwa kama sacrificial lamb. Wakifanya substitution wanamtoa yeye, Salah anabaki, hata kama Salah anakuwa na game mbovu na Mane yuko na game nzuri.
Wakizungumza mjini Kilifi, wanasema wanafunzi hao wamewataka wanafunzi wengine katika vyuo vingine nchini kuwaunga mkono na kuandamana nao kuishinikiza serikali kuwalipa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini.
So kwa hiyo Mane naye hakuzungumza, lakini Luis Diaz ameamua kuweka wazi ukweli wote. Wewe hii imekaaje? Wewe unaonaje kama shabiki wa Liverpool? Ni ukweli Luis Diaz anavyosema au ni vijembe tu?